E bwana, moja kati ya macelebrity wakubwa sana ambao wanapatikana hapa 255, of course wamekuwa wakifanya vizuri sana katika career yao ya music, lakini pia wameendelea ku blow up kwa asilimia kubwa sana katika mitandao ya kijamii kutokana na engagement kubwa sana ambayo anakuwa anaipata ya fans ambao of course wamekuwa wakibe interested na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya kwa namna moja nyingine. So kuna big issue hii ikiwahusisha hawa macelebrity wawili na wote wametokea katika nchi mbili tofauti, mwingine akitokea South Africa kule nikizungumzia kwa Madiba 257, lakini pia na wengine akitokea hapa 255, na hao sio wengine bali ni Zuchu na Zari the Boss Lady, ambao hao ground root ya relationship yao bwana, naweza nikasema imeweza kutoka kwa Diamond Platnumz, ambaye huyu bwana ndiye ambaye ameenda kuwafanya pia waendelee kujuana na kujikuta sometimes wakilink up kwa namna moja nyingine, kwa sababu wote wamekuwa na relationship ya kimapenzi na huyu, lakini pia mwingine ameshavuka ile level ya kuwa katika relationship na kuwa katika level ya kwamba ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, kwa sababu ameweza kufanikiwa kuweza kumpatia watoto wawili ambaye wanaitwa ni Tiffah na Nillan. So hii issue bwana imeweza kutokea kipande cha South Africa pale, kwa sababu ni moja kati ya tour ambayo anazidi kuendelea baina ya Diamond Platnumz akiwa anaendelea na tour yake ndogo ambayo inaitwa Komasava Paris. Ameweza kutoka Paris France akaenda pale kipande cha Portugal, akatoka Portugal akaingia Dubai, na kutoka Dubai amerudi kipande cha South Africa hapa kuhakikisha anazidi ku excel mziki wake ufike global kwa asilimia kubwa sana. So kuna issue ambayo imeweza kuhappen pale kipande cha Dubai ambayo hii bwana imeweza kuwashangaza watu wengi sana, kwa sababu direct inawahusu bwana ni wale wale watu wawili ambao of course wamekuwa ni gumzo kwa asilimia kubwa sana katika mitandao ya kijamii, ambao hawa ni Zuchu na Zari the Boss Lady, ambao hawa wamekuwa wakigombana sana katika mitandao ya kijamii, na hivi siku ya jana bwana wameweza kufunga mitaa, baadhi ya mitaa huko kipande cha South Africa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, basi ni muda wako wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kupata notification ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So all in all bwana, hii issue imezidi kuwa ni moja kati ya issue ambayo inafanya vizuri sana katika trending, naweza nikasema kipande cha South Africa, lakini pia na hapa hapa 255, kwa sababu inahusu macelebrity ambao wako na numbers kubwa sana katika kipande cha social media. Na directly bwana, kitu ambacho kimezidi kufanya mambo yazidi kuonekana kwamba yanazidi kwenda ndivyo sivyo, ni baada tu ya hawa watu wawili kuweza kukutana live live bila chenga na kuanza kurushiana maneno ambayo of course yameonekana dhahiri shahiri kwamba ni maneno ambayo ni mabaya kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu watu wengi wakuweza kuexpect kwamba wakikutana basi huenda wakawa wanapeana connection, wakafunguliana milango ya baadhi ya vitu, lakini pia wakabargain big wins. Lakini kitu kilichotokea ni bwana ni kuanza kugombana kwa asilimia kubwa sana, na root ya ugomvi wao unaonekana dhahiri shahiri kwamba ni masuala ya kimahusiano, ya kimapenzi, kwamba wote wamekuwa kama vile bado wana wivu, wana jealous, japokuwa wamekuwa wakimove on sometimes, kwamba tunaona Zari the Boss Lady ameweza kumove on na yupo na mpenzi wake mpya ambaye anaitwa Shakib, lakini still kuna zile feelings ambazo akikumbuka vitu ambavyo alikuwa anafanyiwa na Diamond Platnumz, lakini pia akikumbuka how Diamond Platnumz alivyo saizi, basi inazidi kumdrive crazy na kuweza kuona kwamba kama vile alilost hivi kupoteza kitu kikubwa sana katika maisha yake. So kuna ka feelings fulani ambako anakuwa nako kwa kipindi akimuona Zuchu kwa namna moja nyingine, na hii ndiyo ambayo inakaribisha ile jealous baina yao na kufanya pia wajikute kwamba mara kadha wa kadha wanakuwa wanaingia katika quarrels, na hizi ndizo ambazo of course zimeweza kufanya pia watu wengi sana kuweza kushangazwa na kitu kilicho happen pale South Africa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, basi ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info. So all in all bana, hii kitu imeweza kumshangaza pia hata Diamond Platnumz, kwa sababu ni issue ambayo of course imeweza kuwakutanisha watu wawili ambao wote wanahusiana kimapenzi na Diamond Platnumz, na apart from that ni kwamba wote wameweza kumove on katika maisha yao na kila mmoja ameweza kufocus na vitu vyake ambavyo anakuwa anavifanya kwa namna moja nyingine, ambavyo hivi vimeweza kuonekana kama ni source of income kwao, lakini still wakiweza kulink up wanaingia katika vurugu ambayo inakuwa ni nzito sana kuweza kurushiana maneno na vitu Kama hizo ambazo of course kwa Diamond Platnumz imekuwa ni issue ambayo inamchukiza sana kutokana kwamba ni mtu ambaye right now anawekeza muda mwingi sana kuhakikisha kwamba mziki wake unakwenda ku blow up soko la international, kwa sababu hapa ndani tayari ameshapamaliza, so anahitaji kuweza kuhakikisha kwamba kitu anachokiproduce kiwepo clear, na ili aweze kufanikiwa hivi, basi uwezo wake wa kuweza kufikiri, lakini pia mentality, akili yake basi na concentration kubwa sana inahitajika kwa asilimia kubwa sana. So pindi ambapo anakuwa anapata pia confusion kama hizi kuhusiana na wake wenza wake ambao alishawahi kuwa katika mahusiano naye kwa kipindi cha way back, lakini mwingine yupo naye mpaka sasa hivi, basi huwa inamconfuse in some sort na kuweza kumfanya sometimes kuweza kujikuta kwamba hapendezwi na vitu ambavyo vinakuwa vina happen baina hawa watu wawili. Lakini imekuwa ni moja kati ya pia ya motivations kwake kuweza kuona kwamba kweli Zuchu anachokifanya cha kumlazimisha kuweza kumuoa sometimes huenda ikawa ni sahihi kabisa, kwamba pindi ambapo atamuoa basi kuna baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa vinapunguzwa kwa namna moja nyingine, kwa sababu nyenzo ambayo Zari the Boss Lady amekuwa akitumia kuweza kumpigia Zuchu basi ni kuweza kumsema katika engo kama hizo kwamba Diamond Platnumz bado hajaridhia kuweza kukupatia mtoto, lakini pia sometimes pia Diamond Platnumz hahitaji kuweza kukuoa, huenda pia kwa sababu anahitaji tu kuweza kukuchezea na vitu kama hizo na kuweza kukuacha kwa namna moja nyingine. So haya ni maneno ambayo of course ambayo yamekuwa aki blow up sana na kuendelea kutikisa kwa asilimia kubwa sana, kwenda kumfanya pia Zuchu kuendelea kuchanganyikiwa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu engo kubwa ambayo amekuwa akipigania kwa asilimia kubwa sana ni kuhakikisha basi mahusiano yake ya kimapenzi na Diamond Platnumz yanakuwa ni ya kudumu kwa asilimia kubwa sana, na kuweza kufanya pia aweze kufika katika level ambazo ye mwenyewe alikuwa expect kwamba yanaweza akafika, na akamfanya pia akaweza kureach katika point ambayo inakuwa ni kubwa sana katika maisha yake kwa namna moja nyingine, kwa sababu Diamond Platnumz yule naweza nikasema ni key of keys, kwamba anafungua kila sehemu ambako anahisi kuna opportunity. So Zuchu kuwa naye tu karibu basi ni opportunity pia ambayo anakuwa anaipata. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe, kucomment, kulike na kushare our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kucomment, kulike, kushare na kusubscribe our new channel ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So industry kiujumla bwana imeweza kuwa surprised sana kuweza kuona uamuzi ambao Diamond Platnumz bwana ameweza kufanya baada ya kuweza ku pronounce kwa hasira kubwa sana na kuweza kuwaweka chini hawa watu wawili, kwa sababu naye yupo kipande cha South Africa na kuna baadhi ya video pia ambazo zina trend zikiweza kumuonesha pia akiwepo kwenye baadhi ya clubs na akicelebrate na baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kipande cha South Africa. Na huyu bwana si mwingine bali ni Young Stunna, lakini pia na Uncle Wallet. So hii inakupa view kabisa kuonesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz bwana yuko serious na mziki wake kuhakikisha unaenda international kwa asilimia kubwa sana. So ameamua kuweka chini hao watu wawili na kuweza kuachana sana kwa kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, na hiki kitu kwamba kimeweza kumuudhi kwa asilimia kubwa sana na hajaweza kupendezwa na misha ambazo zimekuwa zikitokea baina yao au misunderstanding ambazo zinatokea baina yao. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.